Tambua chanzo cha uwezo ulio nao. Unajua wakati mwingi Mungu anatuwezesha. Unaweza ukaimba, unaweza akakuwezesha ukahubiri. Mungu anaweza akakuwezesha ukapata mali. Mungu anaweza ukapata cheo cha juu kabisa katika nchi. Lakini wengi wetu tuna udhaifu huu. Mungu akishaniwezesha, sasa ni mimi, si Mungu tena. Kila nikizungumza nime, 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 nili, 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 nili. Hiyo ni ibada binafsi. Mungu ameniwezesha kwa uwezo wake, lakini Mungu ninayemwabudu ni mimi sasa. Ninachukua credit kwa kile ambacho sikukifanya, kile Mungu alichokifanya maishani mwangu kupitia kwangu. Wanaheri wanaotambua ya kwamba wanayoyaweza yanatokana na nani. Ni nani chanzo cha nguvu na uwezo na mafanikio na yote yanayowapitia vizuri katika maisha. Wapendwa, si mwingine ni Mungu wa mbinguni. Mungu akikunyanyua, mwabudu Mungu tena zaidi sana, kwa sababu wewe umeonja na umeona wema wake. Mwabudu, mshukuru, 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 mshukuru. Mara nyingi natoa mfano wa kwaya. Utagundua kwaya kuna zingine zinachukua muda mrefu, halafu kuna zingine zinachukua muda mfupi zinatoweka. Na hizi ambazo zinanyanyuka mara moja vap, halafu inapotelea. Kitu kimoja kwenye kuweza ambacho ni kibaya na ni adui mbaya, mwangalie, ni sifa. Ukishapewa sifa kadha wa kadha, sasa unamwacha Mungu, inakuwa ni mimi. Hata watu wanaona ni mimi. Watu wananiharibu, badala ya kumsifu Mungu wananisifu mimi. Na mimi nakunywa hiyo bangi, ninaanza mimi, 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 mimi. Kuna rafiki yangu mmoja alinisaidia, mchungaji mwenzangu. Tulifanya mahubiri wakati fulani, Mungu akafanikisha mahubiri kama alivyofanikisha. Mimi kwa furaha yangu bila kujua, nikawa ninatoka ninasema tumebatiza, tumebatiza, Mungu, Mungu, tumebatiza. Akanisikia nikisema nimebatiza. Akanivuta pembeni akanambia, mchungaji, usirudie, wewe hujabatiza, Mungu amebatiza. Alibadilisha maisha yangu kabisa kabisa mpaka leo. Hutanisikia kamwe nikitumia lugha nimebatiza. Roho wa Mungu ndiye anayefanya kazi, anabatiza, anaongoa, anabatiza, anabatiza. Geoffrey, utachukuaje utukufu huo ufanye kuwa wako? Kwa yale uliyoyaweza yote, mpe Mungu sehemu yake, na sehemu yake ni ya kwanza. Yeye ndiye aliyetenda, yeye ndiye aliyefanikisha. Mtambue, mpe haki yake, msifu, mtukuze. Wakikusifu wewe punch peleka kwake, wanasifu wewe punch peleka kwake. Utaona Mungu atakavyokwenda nawe. Ukiwa na tabia ya kumeza sifa, kila wakikupa sifa wewe unameza tu, unakuwa kama balloon. Ukilipuliza linakunywa, linakunywa, litafika mahali litafanya nini? Litapasuka. Kwaya nyingi zimepasuka, wahubiri wengi tumepasuka, viongozi katika serikali wengi wamepasuka kwa sababu hawajapata hekima ya kujua sifa unaichukuliaje. Sifa ni nzuri kukutia motisha kidogo, lakini inaweza kuwa ulevi mbaya. Kwa vijana hawa ilionekana dhahiri ya kwamba chanzo cha uwezo wao ni Mungu wa mbinguni. Mpaka Nebukadnezar asema ahimidiwe Mungu wa nani? Shadrach, Meshach na nani? Na hawa wasifu wale vijana wa mpaka wakawasifu Mungu wa mbinguni, Mungu wao.
Mahali popote ulipo na Mungu anapokuweka, kwa yote yanayotokea mema kwa ajili yako, hebu fanya kila njia kwa hekima Mungu atakayopata. Jina la Bwana ndilo litajwe na liinuliwe. Ndicho tulichoitiwa, ndiyo namna ya kwenda, ili kazi ya Bwana isonge mbele, isizuiwe na mimi na umimi wangu.